Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mrembo Dabijou leo bwana, nimeamua nipite huku kwake huku niweze kuwaletea vitu mbalimbali ambavyo mrembo huyu bwana akaweza kuviposti ili na sisi tuweze kuviona hapa, tuvizungumze, tuzungumze kidogo, yeah, tufurahi. Mrembo huyu bwana akaweza kuposti picha 4 kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini katika hizi picha ndugu yangu ukicheki tu mwenyewe unaona aisee, mbona hii ni hatari. Na katika hizi picha unaweza ukaona jinsi ambavyo mrembo huyu bwana ameweza kugeuka, alafu wowo lake kulionyesha kwa uzuri kabisa jinsi ambavyo kajali walilivyo. Noma kweli, noma sana. Usitume mtoto anasema. Noma kweli, noma sana, usitume mtoto wanasema. Hizi ndo pisi za Harmonize hizi. Wanakuambia bwana Harmonize, kwa mwanamke yeyote mwenye shape nyuma kajazi ya Harmonize kuchomoa waga ni ngumu sana. Hata mwenyewe alisema kwamba wengi wanadhani kwamba mimi napenda sana wanawake wenye mashepu mauauau kama nini wazito yani wale. Lakini akasema kwamba lakini pia sometimes hata wembamba pia waga ni watamu sana. Lakini hapo unaisha muona kabisa katika statement yake anasema mara nyingi anapenda sana wanene wanene, yani wale ambao kidogo wamejazia nyuma, wanawake kama kina Dabijou, kina Kajala Masanja, unaona bwana, hao ndo type zake, unajua zile. Brianna unaweza kuona jinsi ambavyo alikuwa na nini, kina Feza Case unaweza kuona jinsi ambavyo alivyo. So Dabijou ameweza kuposti hizo picha katika muonekano huo mzuri kweli kweli, ametugeuzia shape lake ili tuliona kwa uzuri. So baada ya kuziposti hizi picha hapa akaja tu akaweka bendera ya Rwanda hii nadhani. Alafu baada ya kuandika ya kuposti hicho kitu, huyu akaja akasema kwamba spread out nice, akaweka emoji ya moto. Akasema kwamba ayayayay, hiko nini? Huyu akaja akasema this size can be your natural one. Kwamba bwana hii size inaweza ikawa ni shape yake natural kweli. Huyu akaja akasema kuna watu wanafaidi, ngoja nitafute pesa kwanza. Kwa sababu kwamba yagoko kibuno. Huyu akaja akasema amakuru. Mwingine akaja akasema kwamba can be cleanable. Can be au ni can be au can be. Oh, sijui. Huyu akaja akasema some people don't know your face, kwamba kuna watu ambao hawafahamu sura yako ni ipi. Hawafahamu sura lakini wanafahamu kalio, au sio? Kwa sababu kwamba are you natural, are you natural nyash? Yakaja akasema kwamba niceness. Yakaja akasema I want it. Yakaja akasema wow W. Yakaja akasema massive load you carry, big asset baby. Yakaja akasema top class beauty. Kwa sababu kwamba so beautiful. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema hey beautiful sexy baby. Oh my God, this is so beautiful. Kwa sababu kwamba nice one. Kwa sababu kwamba I say respect. Mwingine pia akaja akasema so beautiful. Mwingine pia akaja akasema kwamba beautiful princess. Kwa sababu kwamba she has the world, kwamba she has the whole world in her eye. Yakaja akasema English figure. Kwa sababu kwamba so fat. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema dear me. Yakaja akasema gorgeous. Mwingine akaja akasema very nice. Kwa sababu kwamba fat pretty face and everything. Kwa sababu kwamba jazz. Mwingine akaja akasema so good. Kwa sababu kwamba it's growing bigger and bigger every day. So watu wanaona kama nyashi inazidi kukua kila siku. Wanasema kwamba oh my God nyashi. Kwa sababu kwamba oh my G. Yakaja akasema my wife. Kwa sababu kwamba need to spank. Mwingine akaja akasema fake. Fake nyashi. Yakaja akasema wow W. Mwingine akaja akasema I love you so much, please I plead you follow me back. Mwingine pia akaja akasema kwamba he Dabijou, hiyo papa ina hadhi ya Ferrari. Kwamba bwana Dabijou, papa ambayo yuko nayo hadhi yake ni Ferrari, na sio kutembea kwa miguu. Naona bwana, na sio kutembea kwa miguu. Huyu mwingine akaja akasema Dabijou, I love you. Mwingine akaja akasema Nkurunza Ikweto Nzi Murwanda Kuri do. Nkurunza Ikweto Nzinza Mrwanda Kuli, akweka emoji. Mwingine pia akaja akasema Dabijou, I love you so much. Mwingine akaja akasema wow, so beautiful. Pia akaja akasema umvaniba ifite ibazo sio kutangira ubushake no kurangiza reka do. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje, my wife my beautiful. So watu hapo wanaanza kujimirikisha, wanasema Dabijou ni wow. So wanasema my wife, my beautiful. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba oh my god, you are so beautiful, kwa sababu kwamba OG nyashi. So kuna watu ambao pia wanaamini kwamba mrembo huyu bwana nyashi yake ni OG, lakini Mange Kimambi alikataa akasema hapana, sio OG, but ni fake. Unaona bwana, ni fake na ameitengeneza na nini, unajua zile. Ya, sio mbaya by the way, ndio teknolojia sasa hivi ilikofikia. Wanasema bwana, kila kitu kinapatikana dukani. Hakuna kitu ambacho hakiuzwi. Chochote kile kinapatikana dukani, kinapatikana mahospitalini. Ni pesa yako tu, unapata kila kitu ambacho unakuwa unakihitaji. Noma kweli, noma sana. Wewe una maoni gani bwana kuhusiana na bibie Dabijou? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.